Timu hii ukija ukiwalinganisha na hawa MC Alger, utaangalia MC Alger katika ligi yao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 21 nyuma ya JS Kabylie pamoja na klabu moja inaitwa Paradou ambao wana pointi 22. Hawa mabwana MC Alger wamefunga goli 10, wameruhusu goli 7. Nini ambacho kinaendelea? Ukifanya wastani pale utagundua uwezo wao wa kufunga katika ligi ni kila baada ya dakika 108. Sasa hebu imagine katika ligi yao wanafunga goli moja kila baada ya dakika 108. Baada ya kuangalia hii calculation ya mahesabu ya kufunga ya magoli walionayo ni dhidi ya Young Africans ambao wana wastani wa dakika 30 na kitu kufunga goli moja katika ligi yao. Kwa hiyo unagundua safu kali ya ushambuliaji kwa sasa ni ya Yanga kulingana na takwimu za kihesabu. Lakini upande wa kuzuia wao wamefungwa magoli 7 katika hizo mechi 12, tofauti na Yanga ambao walifungwa magoli 5 katika mechi 15. Hii bila hata kwenda kwenye mahesabu unagundua kwamba hawa mabwana beki yao sio nzuri sana katika ligi kuliko Young Africans, na wastani wao wa kuruhusu goli ni kila baada ya dakika 154 ndo wanaruhusu goli, tofauti na Yanga ambao kila baada ya dakika 270 ndo wanaruhusu goli kwenye ligi. Sasa twende kwenye ligi ya mabingwa ambapo pale ukiwatizama wenyewe wana pointi 8 baada ya michezo mitano, wamefunga magoli waliofunga, wamefunga magoli 4, wameruhusu magoli 2. Huu ni wastani ambao unaonyesha kwamba defensive wise katika eneo la ulinzi wako vizuri na katika eneo la ushambuliaji hawako vizuri kuliko Yanga. Yaani ukiwalinganisha na Yanga ambao wameruhusu goli 6, hawa wanaonekana wana defense nzuri sana. Na huu ni wastani wa dakika 225 kuruhusu goli moja katika kila mchezo, wastani wa mechi 2 na dakika kadhaa kwa kila mchezo ndo wanaruhusu goli. Lakini katika upande wa kufunga wana wastani wa dakika 112 kulingana na magoli 4 walioyafunga. Sasa una wewe unaweza ukapima kwamba Young Africans ndani ya dakika 90 wana wastani wa kufunga goli moja kwa sababu wamefunga magoli 5 zaidi ya USM Alger, nani hawa MC Alger. Lakini hawa MC wao ni wazuri zaidi katika eneo la kushambulia, la ulinzi. Tafsiri hii tunaenda kuona sanaa ya ushambuliaji dhidi ya sanaa ya ulinzi, kwa sababu hawa mabwana kwa mujibu wa takwimu hizi especially katika ligi ya mabingwa inaonekana wao wanazuia zaidi kuliko kushambulia. Yanga wanaweza wakakuruhusu ukapata goli, lakini hawana mwamala pale wanapotaka kukushambulia, ni lazima tu kuna nafasi utaiachia na watafunga. Tunakwenda kucheza huu mchezo. Omari amezungumza kwamba ni nini ambacho kitatokea kwa taswira ambayo sisi tunaweza kuitizama kwa ahead, kwamba unatizama kama unapiga ramli. Mimi naamini kabisa kwa asilimia kubwa Young Africans wanatakiwa kuwa makini na dakika 20 za mwanzo. Dakika 20 za mwanzo kwa timu ambazo ziko matured ni dakika za kukufrustrate wewe mpinzani ama mwenyeji ili uweze kutoka mchezoni, na watakuwa wamewalenga zaidi mashabiki. Wanaamini kama watapata goli la mapema litawafanya wawe comfortable kwa sababu mashabiki watatulia, watakuwa wamepigwa na bumbuazi, lakini wachezaji wa timu ya nyumbani wanaweza wakajikuta kwenye frustration kwamba wanashindwa kutulia, na itakuwa ni adhabu kali kwao kuhakikisha wanapata goli 2 ndani ya huo muda. Nini ambacho kitatokea? Wawe makini katika hizo dakika 20. Lakini baada ya dakika 20 natarajia wao watarudi nyuma kucheza katika mfumo ule wa low block. Hawatacheza katika ule mfumo wa kukabia juu. Wao watafungia duka huku chini. Katika mfumo wa kufunga duka chini, Bwana Pasco na wale ambao wanatusikiliza, ni lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kukupa cha ziada. Sasa Young Africans wana silaha 5 ambazo mimi ninaziona, na kama hizi silaha 5 zitaamka vizuri na zile sifa zao ambazo mimi ninazijua, basi inawezekana ndio wakawa suluhisho la huo mfumo wa low block.
Namba moja?
Namba moja anaitwa Pacome Zouzoua. Huyu Pacome Zouzoua sifa yake ni ana uwezo wa kufanya ile ball manipulating, yani ile manuva, yani kama uchawi hivi wanafanya.
Udambu damu,
Sasa huyu ana uwezo huo, lakini ana creativity mguuni, ana ule uwezo wa kutengeneza ama ubunifu wa kufanya mambo, lakini ana uwezo pia wa kupiga zile kila pass. Umeelewa eh? Na mwisho uwezo wake wa kufanya finishing hata katika maeneo yale ya nje ya 18. Kwa hiyo kama huyu ataamka vizuri katika lile eneo ambalo mabwana wataamua kuweka kiringi cha watu, Huyu akiamka vizuri anaweza kuwa mwiba mkali sana.
Anaweza kufungua hizo pattern.
Mwingine namzungumza ni Mzize. Mzize Kwenye hiyo list ya silaha tano.
anaingia kwenye list.
Mzize kwa nini nimemweka hapa? Mzize ana zile move ambazo ni so aggressive, yani anampa shida beki, yani hakupi raha wakati unacheza naye. Kwa hiyo kama ataamka vizuri akiwa fit, ile tunavyomfahamu, zile runs zake ambazo anaweza kubeba mabega, anaweza kubeba mabeki kwenye mabega yake, anaweza akawa silaha nzuri ya Young Africans kuokota zile free kick, hata penalty inaweza ikatokea kwa sababu ya uwezo wake. Akiwa na mpira, akiwa hana mpira pia anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwenye timu. Kwa hiyo tuangalie nini ambacho anaweza akawasaidia Young Africans katika maeneo hayo, lakini pia ni mchezaji ambaye ana sifa nzuri sasa hivi kwenye eneo la umaliziaji. Kama ataamka vizuri, zile nafasi ambazo zitajitokeza na moja ikadondoka kwenye miguu yake, basi anaweza kuwapa Yanga chochote. Hiyo ni silaha ya pili. Silaha ya tatu ni Stephane Aziz Ki. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga nje ya 18. Kama atakutana na timu ambayo imeweka kiringi cha watu kwa misuli alionayo na mpira ukiwa unaambaambaa katika zile D areas, ana uwezo mkubwa wa kuconvert zile chances ambazo zitakuwa ni chache na kufanikisha Young Africans kupata matokeo. Lakini pia ana uwezo wa kucreate chances ambazo zinatokana na zile space ambazo zinakuwa kama ni half spaces zile, akapiga pasi ambayo inaweza ikamkuta striker ndani ya box na akafanya maangamizi mengine. Creativity yake sio ya kubeza, ni mchezaji mzuri, mimi binafsi na admire. Mwingine, silaha ya nne ni Prince Dube. Huyu namtizama katika ile link up play, ni mchezaji ambaye anaweza kutoka nje ya box na kutengeneza zile 1-2 ambazo zinaweza kuwa na mwendelezo bora ndani ya boksi la timu pinzani. Kwa hiyo kama ataamka vizuri, ana uwezo wa kutengeneza hizo spaces ambazo mabeki watapata shida kulingana na nafasi ambazo anakuwa nazo. Wa mwisho ni Mudathir Yahya. Mudathir, kwa nini nimemtaja? Yeye ni mchezaji ambaye anaenda maeneo mengi. Kwa hiyo anaweza akafanya ile central team pressing. Wakati hao mabwana labda wanataka kuanzisha mashambulizi, ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa maeneo mengi. Either unataka kukaba kuanzia kwenye goli lako ama unataka kukaba eneo la juu kutengeneza lawama kwa maana ya wale wapinzani wakosee, basi huyu anawezekana. Kwa kifupi kabisa, hizo ndo silaha.
Hujamsahau mmoja hapo, Diarra vipi?
Djigui Diarra sitarajii kama atakuwa busy. Diarra hawezi kuwa busy sana sana, atakuwa ni kwenye kuelekeza, kwa sababu sifa ama silaha kubwa za yani mbinu za kucheza na timu ambayo inacheza low blocking, lazima uwe na creativity. Lazima uwe na ubunifu wa kutosha, lakini lazima uwe unaweza kufanya high pressing wakati wanakuwa na mpira, labda ni goal kick, wanataka kuanza ku build up zile yale mashambulizi kutoka kwenye maeneo yao, basi uhakikishe una watu ambao wanaweza wakaweka pressure kwenye mpira, kutengeneza makosa ambayo yanaweza yakaleta turnover nzuri za kufunga magoli. Dribbling yako lazima iwe nzuri, kwa sababu muda mwingi utakuwa una mpira, lazima uhakikishe una dribble vya kutosha, lakini striking kutoka upande wowote kwa umbali wowote lazima uwe na watu hao. Kwa mimi nimemaliza kwenye eneo hilo.
Bwana, kunywa maji. Piga maji kidogo.
Haya bwana.
Fanya kazi kubwa sana. Asante sana bana, na hili ndo anga la michezo bana. Au unasemaje? Hapa tunazungumza michezo. Omi, kwa haya aliyozungumza utaanzia labda kuna kitu unataka kuongeza, alafu baada ya hapo utalilika katika hili swali ambalo nakuuliza. Hapa kuna mdhamini na mfadhili kwa maana GSM, hapa kuna management, kuna mashabiki, alafu kuna timu yenyewe kwa maana ya wachezaji. Kati ya hawa nani atakuwa ana jukumu au nani atakuwa ameibeba ile timu kwenye mabega yake?
Nafikiri nikianzia kujibu hilo swali la pili,
nani unamwona kwamba huyu ndo ana jukumu kubwa zaidi ya kuhakikisha matokeo yanapatikana?
Nadhani hawa watu wawili wa mwanzo ambao umewataja, nikimaanisha mashabiki lakini pia wapenzi wa timu na Gharib Said Mohamed ambaye anaonekana ndo mdhamini na mfadhili mkuu wa Young Africans. Hao wote nguvu yao kubwa wanategemea kile ambacho hawa watu wa mwanzo ambao umewataja ambao ni wachezaji watakachokwenda kukifanya, kwa sababu bila wachezaji hakuna Gharib Said Mohamed, hakuna mashabiki wa Young Africans. Wao ndio wanakwenda kutekeleza kile ambacho mashabiki wanakihitaji na yeye kama mwekezaji anakihitaji kifanyike ndani ya timu, kwa sababu ndani ya dakika 90 haendi kucheza GSM, hawaendi kucheza mashabiki, anayekwenda kucheza moja kwa moja ni wachezaji, na nadhani wao ndio wamebeba jukumu la kuhakikisha Young Africans inafuzu hatua inayofuata. Kwa sababu gani? Ni kuhakikisha wanafanya kile ambacho wanakiona ni sahihi na Kuiwezesha timu kufika hatua inayotakiwa kufika. Ukitazama uwekezaji ambao umefanyika, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wanakuwa treated kama wachezaji, namna ambavyo GSM amekuwa akiaccommodate wachezaji kwenye kuhakikisha wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanalipwa kwa wakati, lakini pia yale mahitaji ya timu yote yanapatikana kwa wakati. Nadhani wao.